Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Ikiwa ni siku kadhaa zimeshapita tangu chama cha demokrasia na maendeleo kiweze kutangaza azimio lake ambayo ni no reform no election. Godbless Lema ameamua kujibu kauli ambayo Peter Msigwa ambaye zamani alikuwa ni mmoja wa wabunge kutoka katika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, ambaye alikuwa analiongoza jimbo la Iringa mjini pale, alikuwa ni mbunge wa Iringa mjini ambaye alikuwa ni Peter Msigwa. Peter Msigwa aliandika hivi katika mtandao wa X kwa kusema kwamba kama Chadema wanaamini kuwa wana nguvu ya kuzuia uchaguzi, kwa nini wasitumie nguvu hiyo hiyo kushindana kwenye uchaguzi, kushinda kwenye uchaguzi? Lakini pia Godbless Lema ameamua kuchukua hilo chapisho la Peter Msigwa na kuweza kuliposti katika ukurasa wake wa Twitter na kisha kusindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: kama Msigwa ni mchungaji na mtumishi wa Mungu, kwa nini asitumie karama yake kukemea dhambi, wizi na ufisadi ndani ya chama chake? Yaani hapa alimaanisha Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika mtandao wa Twitter katika chapisho ambalo Godbless Lema amelichapisha katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza namuona anaitwa Tanzania Abroad TV. Tanzania Abroad TV hii ni taasisi ambayo siku zote huwa inakemea na kukosoa serikali ya Tanzania na kutetea haki za binadamu. Tanzania Abroad TV imeandika hivi: dalili nyingine ya umasikini ni kuwa na kikao kidogo na konda kabla ya kupanda daladala. Lakini New Face anasema huo sio msimamo wa Chadema, hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, ni msimamo wa wananchi. Wananchi tupo na Chadema kwa kuwa ndio pekee wanaotusikiliza, sio CCM, sio wabunge, hakuna hata mmoja anayetusikiliza. Mwaka huu wananchi tumeshafanya maamuzi, tunataka chama kingine kishike dola. Onesmo Filmon anasema Chadema hawana uwezo wa kuzuia uchaguzi, ila hili litawezekana pale ambapo wananchi wa kawaida watatambua umuhimu wa no reform, no reform, no election, kwa sababu mamlaka yako kwa wananchi kabla ya kupewa uongozi. Full stop. It is not about Chadema, it is about Tanzania citizen. Akamtagi Peter Msigwa. Lakini Gami TZ anasema kaka, umepigaje hapo? Hii inaitwa ukipiga unapigwa vile vile. Na I think kama huyu jamaa kama angepata mshauri kwenye kujitambua asingefanya uamuzi huo. Tunaona sasa bila shaka angelinda heshima yake ya kisiasa na kidini, pia hata legacy yake. Sasa tutaelewa nini? Paklesi anasema sio Msigwa pekee, hata mashehe, padre, maaskofu na wachungaji, mitume na manabii wa kizazi hiki, kama ni kweli wameitwa kuikataa dhambi hadharani, mbona zaidi ya asilimia 99.8 wapo kimya? Maybe mamlaka yao. Lakini pia Ankoto anasema Msigwa ni tapeli tu kama matapeli wengine. Mtanganyika anasema haya anayosema sasa ndiyo hayo hayo aliyokuwa anasema wakati ule Mheshimiwa Mbowe alipokuwa madarakani, na ninyi mlikuwa ninyi ni sawa. Sasa tulieni tu, uendelee kumsikiliza na ajibiwe kama ana hoja. Lakini Hekima tupu anasema naona mbwa karudia, mfugaji anang'ata. Lema, si ndio uchaguzi wa kanda ya Nyasa ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa serikali za mitaa? Tengueni uchaguzi na mpeni wenyekiti Msigwa kwa uchaguzi uliokuwa wa kihuni. Lakini Vakomu anasema kwa nje ya kondoo, lakini mbwa mwitu huyo. Lakini Pabama anasema kama mchungaji hana hata kundi la mti wa kuabudu chini yake, mawazo mazuri na mapya atayatoa wapi wakati anavizia vibubu vya Mama Abduli kapewa? Lakini nadhani hata kanisa la mabati ya kutu tu hakuweza. Yeye atulie turi, lakini yajayo yanafurahisha. COVID-19 wenzie wakaungane naye Chadema. Lakini Mudi Junior anasema kama yeye ni mchungaji kweli kweli, kwa nini alimchoma mzee Kibao akatekwa na kuuliwa? Huyu Pastor Feki amekula maharage ya wapi? Stanford anasema tukiweka siasa pembeni, ni wazi kuwa wewe Tundu Antipas Lissu mnamwonea huruma sana, mnatamani muwe na Peter Msigwa naye anawatamani. Tatizo ni kwamba alishindwa kuvumilia hasira za Kinyalu akaondoka. Tunashukuru hakujinyonga, na maana akirudi kuwa akikiri kuwa alionewa msaada atarudi atateseka. Lakini Lemres anasema Mangi, nina salamu zako kutoka Asekei na Sanwali, nilipita mtaa huo juzi. Lakini akampumze akanasema dear brother, huyo ni mchungaji wa msharara kondoo. Huyo ni mchungaji wa shamlala kondoo, sio mali yake. Anajua anachokifanya yeye na shetani. Maneno ni makali kweli kweli. Lakini Kombia anasema wazee, Zakayo alishindwa kwa mwamba, je, ataweza kwa Joshua na kwa Yohana Mbatizaji? Emmanuel Mbaga anasema mchungaji au mchumia tumbo, watu wanajificha kwenye dini ili waonekane safi, kumbe wachafu. Lakini comment ya mwisho hapa nasoma anaitwa Salambwe Lion anasema hakutakiwa kuungana na huyo amuasi kumshambulia Legend Mbowe. Lakini Gaspar Milanzi anasema Msigwa ni mhuni, alijiunga na wahuni. Wachungaji siku zote wanakemea wizi, dhuluma. Ukiona mchungaji, shehe au askofu, kiongozi yote wa kidini yote anaunga mkono wizi na dhuluma ya kura, huyo ni mhuni kama wahuni wengine. Comment ya mwisho kabisa naipa upendeleo kwa Ubuntu anasema Msigwa hajawahi kuwa mchungaji hata siku moja, na nachoamini kwa dhati wa moyo wangu, hakuna mtu yeyote mwenye hofu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu anaweza thubutu kumtakia eti CCM ipo kwa ajili ya maslahi ya wananchi. CCM inatupeleka kwenye jehanamu kidogo kidogo. Hiyo ni comment ya mwisho kabisa ambayo nimeipa upendeleo na nimefika kikomo. Jina langu ni D wa KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza, ambapo Godbless Lema ameamua kumjibu Peter Msigwa kutokana na kauli yake ambayo alichapisha katika mtandao wa Twitter ikisema hivi: kama Chadema wanaamini kuwa wana nguvu ya kuzuia uchaguzi, kwa nini wasitumie nguvu hiyo kwa ajili ya kushinda uchaguzi? Hapo ndo Godbless Lema akamjibu ili aweze kuweka wazi kutokana na kile ambacho anadhani yeye kipo sahihi. Akajibu kwa kusema kama Msigwa ni mchungaji na mtumishi wa Mungu, kwa nini asitumie karama yake kukemea dhambi, wizi, ufisadi ndani ya chama chake? Jina langu ni D wa KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel hii ya KOA TV. Lakini pia unaweza ukasubscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section. Tukutane wakati ujao. Kwa heri.